Sasa shughuli imebaki kwenu wana Young Africans. Watu wanataka kusikia kutoka kwenu kiwango ambacho anakionyesha Stephane Aziz Ki kwa sasa hivi kimekuwa ni tofauti na kile ambacho alianza nacho. Ni kama vile Azizi tayari zama zake zimefika mwisho, wakati msimu ukiwa bado hatujaifikia hata nusu.
Azizi Ki kwamba naye anatakiwa tumpe muda, kwa sababu hata kimataifa naye kuna magoli ambayo aliyoyafunga hata sasa hivi anaponyosha mguu anawasumbua sana hata magoli kipa. Unaona bwana, anapopiga shuti lazima golikipa aenda akastuliwe nyonga. Unaona bwana, ndiyo inavyokuwa yani. Kwa hiyo Azizi Ki ni mchezaji mkubwa sana mwenye kiwango kikubwa. Kwa hiyo Azizi Ki anapaswa naye apewe muda. Unaona, nadhani kiwango chake kinajulikana akiwepo uwanjani. Unaona, hata Mayele mwenyewe alikuja hivyo hivyo, lakini sasa hivi Mayele watu wanamkubali. Na isitoshe hapa mpira wetu wa kibongo huu tunapigana sana misumari. Unaona bwana, lazima hata kama mashabiki lazima tujue kwanza hatupendani.
Misumari gani hiyo?
Soka letu la kibongo halikui kwa hivyo, unaona, kwa sababu hatupendani wenyewe kwa wenyewe, na ndio maana soka halito panda.
Sasa
Unaona bwana.
umezungumzia swala la misumari. Misumari gani ambayo unazungumzia? Hii tunayoijua sisi?
Misumari inajulikana mzee baba.
Ipi hiyo?
Kwani maana ya benchi la ufundi ni nini?
Mimi nachojua ni viongozi pamoja na makocha, kocha mkuu, msaidizi na wasaidizi wake.
Hapana, sio hivyo. Hapo nimeelezea kikubwa zaidi. Unaona?
Watu wanataka kujua misumari gani chifu?
Lazima yani kuna misumari hata unavyoenda kimataifa kule.
Ndio.
Unaona kuna hujuma zake, ndio misumari hiyo ninakuelezea.
Kwa unazungumzia hujuma.
Unaona? Hujuma.
Sio misumari.
Ni hujuma ndio hizo hizo misumari hiyo sasa kaka.
Bwana Fiston Kalala Mayele leo ameshindwa kutetema. Moses Phiri ni kama vile ni kompetita wake. Kushindwa kutetema leo hakuwapi athari yoyote kuona Moses Phiri mechi zinazokuja akiendelea kuunguruma.
Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye ana akili nyingi. Waga akiwa uwanjani anatumia akili nyingi. Asiposhinda lazima atumie pasi, na akiona huu mpira leo haina haja, mimi hapa nimenibana sana, lazima atoe assist ya mwisho. Unaona bwana, mtu mwingine ashinde. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anajitambua kisaikolojia na nini anachokifanya uwanjani. Kwa hiyo mchezaji kama Fiston Mayele sio mchezaji ambaye wa kumfananisha na mchezaji mwingine, ni tofauti kabisa.
Kuna watu wanasema Chama ni zaidi ya Aziz Ki.
Chama ni zaidi ya, siwezi kukataa kwa hilo.
Kwa Chama anamzidi vingi sana.
Ikiwa mimi shabiki siwezi kukataa kwa hilo. Unaona, na huyu Azizi Ki ni mchezaji ambaye bado siwezi nikamfananisha na Chama, kwa sababu Chama alichezea katika ile timu muda wa miaka mingi sana kama 6 hivi. Unaona bwana. Kwa hiyo siwezi nikamfananisha na Azizi Ki aliyochukua ambao hata mwaka hajachukua. Ndio maana napenda kumpa muda zaidi.
Sawa.
Unaona?
Kwa hiyo tukubali, kwa hiyo unakubali kwamba Chama ni zaidi ya Aziz Ki.
Kwa mimi nakwambia, yani mimi ni shabiki ambaye napenda kuzungumza kweli, unaona.
Kwako wewe.
Chama anaweza kawa ni zaidi ya Azizi Ki, lakini bado huwezi kumfananisha na Azizi Ki, mtu ambaye katoka huko bado hajasoma mpira wa kibongo. Ushanielewa? Ni kama tunavyorudi kwa Tuisila Kisinda, na maana yule kaenda Uarabuni kule kaenda kupoteza kiwango. Ni zaidi ya mpira alikuwa anacheza hapa. Kwa hiyo sasa hivi yupo mbioni kurudisha kiwango chake cha ule mpira wa zamani, unaona.
Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba kiwango cha Tuisila Kisinda kimeshuka zaidi.
Kiwango cha Tuisila Kisinda kimeshuka, lakini bado kinarudi. Katika mechi mbili zilizopita nilikuwa namwangalia vizuri Tuisila. Unaona kwamba Tuisila sasa hivi anarudisha kiwango chake vizuri, anacheza mpira ambao analizisha, unaona bwana. Alafu ni mchezaji ambaye ana uvumilivu. Unaweza ukamkwatua Tuisila anaamka anaondoka. Angalia leo Jezi Morocco alivyomchezea. Unaona? Walimchezea ndivyo sivyo sana, wamempania na maana. Lakini Tuisila ni mchezaji ambaye mvumilivu. Unaona? Kwa hiyo kiwango chake ni imani nacho kinarudi kwa mshabiki kweli anayejua mpira. Unaona? Tuisila kiwango chake kitarudi na kitarudi zaidi ya hapo. Na ndio maana hata kocha anapenda kumuingiza sasa hivi Tuisila acheze mwanzo mwisho. Anajua ni mchezaji ambaye anatafuta kiwango chake cha zamani. Kwa hiyo mashabiki walijua hilo mpira sio kitu cha mchezo. Unaona?
Mna miss kiasi gani Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa Young Africans, kusimama kwenye benchi kuongoza mechi?
Nabi kwa kweli tunammiss kwa sababu ni mchezaji ambaye ni kocha ambaye professional, unaona bwana. Nabi ni professional, nakwambia nini? Na maana ndio maana kocha wote anaitwa doctor, unaona? Kocha wote anaitwa doctor, na maana ni mtu ambaye mwenye uvumilivu mkubwa. Ukija kumuona Nabi anang'aka, ujue hapo pamefanyika mambo ambayo sio. Hata kule nani UF, mechi ya Yanga na UF, Nabi aling'aka sana, unaona? Kuna vitu ambavyo vimefanyika ndivyo sivyo.
Vitu gani hivyo?
Huwezi ukavijua kwa hapa. Nitaongelea uongo hapa, sitaki.
Watu wanataka kujua japo hata kimoja kilichotokea.
Hapana. Hapana, hapana.
Hiyo ni siri ambayo iko kwenye kapeti. Hapa mimi nitakudanganya.
Viko vingi, tunahitaji kujua hata kimoja tu.
Mimi ni shabiki ambaye nazungumzia ukweli kaka.
Ndio.
Unaona? Sitaki kuongea uongo.
Vitu gani hivyo? Ongea watu wajue vitu gani vilifanyika.
Hapana, kuna vitu vingi kwenye ile jezi kwa sababu tulitakiwa kwanza tuchezee, tuingie na jezi yetu ya leo hii. Hii jezi nyeusi. Tulikataza tukaambiwa badilisheni jezi, ina maana ndio hizo hizo figisu figisu zinavyoendelea, unaona bwana. Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa waelewe, unaona? Sio kuingia tu uwanjani na kucheza mpira nyewe mkapiga kelele tu, hapana. Kuna vitu vingi unafahamu kuvijua ukiwa mshabiki, unaona.
Kuna shida gani kwani kati ya jezi nyeusi ama kuna uhusiano kiasi gani kati ya jezi nyeusi ya Young Africans na ushindi?
Ndio maana nikakwambia inahusika benchi la ufundi, ndio wanajua wenyewe, ambao ni siri ambazo ziko kwenye carpet.
Kwa hiyo kocha na msaidizi wake ndo wanajua siri kuhusiana na jezi.
Wanafahamu hivyo kuhusiana na jezi. Kuna vitu ambavyo vimefanyika vingi tu, unaona, sisi tukaona haina haja, wametufanyia hivi, hawa watu wanashuka daraja, unaona.
Kwa jezi ndio.
Angalia leo sisi tunapania waga timu hizi kubwa ambazo zenye majina, sio kama UF. UF wanataka kushuka daraja, unaona. Kwa hiyo sisi tukaona haina haja bwana mdogo kumkazia wenzetu, kumbe ndio wamepania kama hivi. Tunarudi kwa polisi, polisi nao wamepewa mpunga, wanatangaza kabisa. Kwa hiyo hata mchezaji anakujenga kisaikolojia kwamba kumbe napambana na mtu aliyopewa mpunga hapa, kwa hiyo ngoja na mimi nicheze mpira unavyotakiwa. Unaona polisi walivyokamia, lakini ni wapi wamepaki sana basi, lakini mwisho wa siku ndio dakika ya 80 ngapi, 88 ndio goli nani alivyoingia, nani huyu Morrison alivyoingia. Kamiliki mpira, ni mchezaji ambaye anamiliki mpira, ndio maana hata kocha anajua kabisa kazi ya Morrison ni nini. Morrison anapotokea benchi akiingia pale anamiliki mpira, anagawa pasi, unaona mambo yanakuwa safi kabisa.
Lakini kiwango ambacho amekionyesha Feisal Salum kwa mechi za hivi karibuni, zungumzia japo kwa udogo tu.
Kiwango cha Feisal kiko vizuri sana. Na kwa Yanga ile Feisal bado, unaona. Ukija kushangaa hata mwakani tunaweza tusiwe naye Feisal.
Kwa
Vinginevyo labda ongezewe mpunga kwa kweli tuseme.
yale yanayosema kwamba Feisal huenda akaondoka ni ya kweli?
Hapana, sio ya kweli. Hiyo ni siri ambayo anayejua ni makocha na viongozi, unaona bwana, unajua kwamba Feisal anaondoka au vipi, kwa sababu hata Mayele alikuwa anazungumziwa kipindi kile kwamba Mayele anaondoka, unaona, na mchezaji akaulizwa akasema mimi bado naipenda Yanga, unaona bwana. Kwa hiyo kama timu yangu imenichoka nitaondoka, kama haijanichoka basi mimi bado naendelea kutumikia Yanga, unaona.
Na pengine ikitokea kuna timu inamtaka ya hapa hapa Tanzania, akiondoka kwako itakuwa ni jambo la aina gani?
Kwangu nitakuwa kwa hapa hapa Tanzania. Sintopenda acheze hapa hapa Tanzania. Tanzania mpira hapa haukui.
Lakini wachezaji wanaangalia fedha.
Hapana, ningependa yani Feisal kama anatoka aende timu za nje, unaona.
Timu gani ambayo unatamani kumuona Feisal akichezea?
Ikiwezekana aende hata Morocco huko, unaona, ambao kwenye viwango vya mpira.
Akicheza Wydad. Unatamani kumuona akicheza Wydad au si?
Ya. Ningependa aende Kongo, lakini Kongo sasa hivi mpira wao kidogo tofauti na
About Bongo TV.